Mimi ni mshabiki wa Diamond mkubwa sana. Tangu way back huko sijajua hata kama nitafanyaga hichi kitu. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Diamond. Kwa hiyo mimi kwa Diamond huwa sijifungaji. Atatoa nyimbo mpya mimi nitasupport, nitakutana naye, nitamshobokea, nipate picha naye na nini. Akisijua akinikomentia nimetoa mabango na nini. Kwa hiyo akaingia kwenye page yangu akakuta huyu dogo sio, yani huyu dogo ana upande nimeshamkosa huyu. Unajua? Kwa hiyo akaona ba huyu dogo ni wasafi kabisa huyu. Ngoja niachane naye. Kwa sababu mimi nimekuja tena kuna mtu alinireply akaniambia, mbona hajakufollow? Wewe una wengi wewe. Sijui nikasema haiwezekani. Kuingia kweli ameni unfollow bwana. Kwa kama anasema kwamba yeye ana mabifu na Diamond sijui na nini na nini, basi unfollow, yani unfollow tena. Amesha unfollow, ameni unfollow. Yaani Harmonize hajanipa siku kama tatu hajanipa. Yaani amekaa siku tatu, hizo siku tatu ngoja sijapost chochote. Ame unfollow. Kwa hiyo Harmonize kwanza unfollow, alafu na mambo mengine na Diamond yakae sawa.
Kwa maana wewe asipokufollow back hutotamani wala hutopenda wawe sawa na Diamond.
No, mimi napenda watu wawe sawa kiukweli kwa sababu
Sasa kwa nini Diamond Harmonize kukunfollow tunasema unfollow kwanza?
yaani mimi inaniuma kwa sababu gani ani unfollow? Sijui unanielewa? Au ndio maana nikasema ukakuta mimi wewe nani kuna Diamond mwingi kama yule mwenyewe nimpunguza. Sijui unanielewa? Kwa sababu sometimes unajua biashara za watu zilivyo. Umeshaonyesha mapenzi kwa Diamond. Kuna vitu vingi utavikosa kwa upande wa Harmonize. Ndio kama mimi nilivyosema kwenye show yangu ile iliyopita ya nyuma ile wakati mwingine na Jeneza. Chino na Mario walikuja walipanga kuja kwenye support. Mario alikuwa kwenye show ikashindikana yeye kuja akamtuma Chino. Sio unanielewa? Sasa tupige mahesabu tu kwamba bana nimeongea na Mario. Mario ana beef na Chino. Alafu nimeongea na Mario bana njoo kwenye show yangu. Kuja ishashindikana angemtuma nani? Na mimi ningeaibika. Sio unanielewa? Kwa hiyo watu wakiwa na mabifu kuna vitu ambavyo kumbe wewe unaweza ukawa pembeni vinakuathiri, vinakuathiri. Kwanza mabifu ya wasanii wakubwa sisi kuna namna yanatuathiri sana.
Sawa, ukizungumzia Kiredio unazungumzia ni mtu ambaye anapenda mahusiano ambayo yamenyooka, mwanamke yupo salama, mwanaume yupo salama. Hakuna mtu ambaye anachiti kati ya hawa wawili. Tunafahamu ya jana kama sio juzi aliweza kuposti Zuchu ambaye inasemekana kwamba alikuwa ni mpenzi wa Diamond, mmoja kati ya watu ambao wanawafuatilia kwa vizuri sana. Alilalamika asema kwamba siwezi tena kutembea kwa na Diamond, natangaza tena mimi sio mpenzi wa Diamond, kwa maana kwamba Diamond ni mtu ambaye hajali, hana muda na mimi. Nataka nifahamu wewe kama wewe, kuvunjika kwa hili penzi unafurahia kama unavyofanya siku zote ama?
Mimi kuvunjika kwa penzi la Diamondplatnumz na Zuchu linaniuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijaharibu mimi. Kwa hiyo mimi yaani mimi huku nakoelekea, mimi najua naelekea kuwa mkubwa.
Kwa unachokitaka uharibu wewe.
Yaani kwa kwangu mkubwa kwenye kuharibu mahusiano, lazima hata siku moja watu waseme, unajua jamaa sharibu gedi penzi la msanii fulani, unajua? Kwa hiyo mwenyewe natamani kuingia kwenye maisha ya msanii fulani hivi mkubwa au mtu fulani mkubwa, watu waseme kweli huyu jamaa sasa hivi amekuwa mkubwa. Karibu mahusiano mpaka karibu labda mahusiano ya Simba. Sio unanielewa? Kwa sababu mimi yaani mahusiano yanavyoharibika afu mimi sijahusika, mimi kuna namna roho inaniuma. Kwa hiyo mimi nawaombea wakae chini, wayazungumze, wapatane kabisa, wawe hivi. Alafu sasa siku moja wakutane na mimi. Yaani mimi ni posti chochote huko ambacho mimi ndo nitakuwa source, nasema safi. Mimi nimekuwa. Kwa hiyo sasa hivi hilo inaniuma sana ndugu yangu.
Hapo hapo Kiredio, wewe unasema unampenda Diamondplatnumz, unapenda vitu vyake vingi sana, ni die fan wa Diamondplatnumz. Huoni kama hizi kauli zinakuharibia sasa hata ule ukaribu ambao Diamond alishaanza kutengeneza na wewe?
Mimi kauli hamna kauli inayo inaniharibia. Mimi nasemaje? Kwenye mahusiano yao kuvunjika, mimi imeniuma. Nataka warudiane. At least wakija kuachana tena mimi ndo niwe chanzo. Na mimi kuachana sio kwamba nitakuwa nimetembea na Zuchu, naanzia wapi? Yaani mimi umbea wangu huu umefanya kwamba nimefanya chochote kimbea mbea pa, wakasema kumbe kuna moja mbili tatu. Wameachana, nasema okay, sasa hivi nimekuwa nimeshafika mpaka pale. Sio unanielewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi kaka yangu Diamond, dada yangu Zuchu, wote ni wananifuatilia. Zuchu ananifuatilia kisiri siri. Na kutaka comments za Zuchu na kutaka leo. Sio unanielewa? Kwa ni mtu ambaye ni mshabiki labda pengine akikaa free ana search Kiredio, niona amepost nini. Kwa akae tu na brother bwana. Waongee.
Lakini kama Zuchu alilalamika kwamba Diamond ana mapungufu yale, na wewe ni mtu ambaye unapenda vitu ambavyo vimenyoka, hauoni kuna haja yoyote ya kuingilia kwa Diamond kama ulivyoingilia kwa Miti ya School?
Naanzaje ndugu yangu? Alafu jamani mchonganishi. Mimi nina nafasi gani ya kuingia kwenye maisha ya Diamond hususan mahusiano? Sio unanielewa? Kila mtu ana mapungufu. Yaani hata unajua ameposti Zuchu eh? Diamond hajaposti, yaani Diamond ameposti ile kawaida.
Akaposti naye tumuonee huruma, matikiti yamemdondokea.
Tumuonee huruma. Yaani hajaelezea situation yake na mpaka Zuchu kuposti vile. Zuchu naye ana mapungufu yake. Sio unanielewa? Ambayo mimi siyajui anayajua Diamond. Sio unanielewa? Diamond ana mapungufu yake ambayo ndo Zuchu ameongea. Hata mimi kwenye mahusiano yangu nina mapungufu yangu, watu wangu wa karibu naona mapungufu. Kwa kila mtu ana mapungufu yake. Kwa sasa kama mapungufu yamezidi, na mtu ameshindwa kuvumilia, ameandika sijui na nini, sijui. Lakini wale jamaa hutaki kuongea sana.
Kesho tu utashangaa mtu ametoka, unajua bibi yuko Zanzibar. Amerudi Zanzibar, yuko kwa bwana. Ah, utaaibika ndugu yangu. Mimi nakaa tu pembeni nasubiria tu arudiane, kurudiana tarudiana. Afu pengine labda pengine uko mbele nipewe kazi bwana Kiredio.
Okay. Sawa, tumalize na hiki Kiredio. Comments zimekuwa nyingi, unasoma DMs naamini pia zilipita hivyo hivyo. Kuna watu aina tofauti tofauti. Wapo ambao wanasema Kiredio alijiangusha bwana. Of course umesha clear sababu ilikuwa ni nini, lakini nataka kufahamu hizi jumbe zilikukata kiasi gani ama zimekupa nguvu kiasi gani ya kupambana. Mwisho, uegemeaji wako wa bega bwana kwa Diamond Platnumz, watu wanasema Kiredio naye vipi? Mbona kama tushampoteza mtoto? Na kwenye moja kati ya jokes yako ulisema namuonea wivu Zuchu. How is it bro?
Hii ni jokes, yani jokes tutakuchukulia serious. Yani jokes tunatengeneza mazingira ya vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yetu, tuvisimulie kwako watu wacheke. Hicho cha kwanza. Cha pili, comments za watu wengi kusema nimejiangusha, mimi kwangu ni furaha kubwa sana kwamba wanamfuatilia Kiredio. Na hiyo ndo tunasemaje hiyo? Hiyo ndo hicho ndo tunachokitaka yani. Yani kwangu mimi nimefaulu kwamba show yangu imeisha na watu wameona kwamba okay, Kiredio sio amejidondosha, wanasema okay, Kiredio amejidondosha. Sawa, Kiredio amejidondosha, lakini umemwangalia Kiredio. Mimi ndo ninachokitaka hicho.
Lakini uwapotezi baadhi ya hao ambao wanaamini ulijidondosha kwamba next time siwezi kuzulia show zake.
Nitawapoteza, nitapata wengine. Na nikwambie tu ukweli, mimi nafanya show nyingine, nitajaza ule ukumbi. Au pengine nitachukua ukumbi mwingine mkubwa zaidi ili watu wajae. Kwa kwenye show yangu mtu akae hapo niangalie aseme kwenye show yake Kiredio siji tena. Wanasema kwenye show yake siji tena, hawajawahi kuja. Walikuja kwenye show yangu wakati wanaambiwa waondoke pale, mimi nipeleke hospitalini, walikuwa hawataki kuondoka, wanataka mimi nisikudanganye, mimi nilitoka hospitalini kwenye mida ya saa 10. Ilikuwa saa 11 asubuhi tu ndo tunatoka hospitalini. Nimekuta watu wengi sana nje. Wallahi nakuapia. Watu zaidi ya 30 40. Wengine watu wangu wa karibu, afu watu wengine ni mashabiki tu. Tulikuwa tunataka tujue tunaendeleaje. Kuna watu wengine wanakuja wananipigia simu wananiambia tulikuwa tunatafuta hospitali ambayo kwa mimi mashabiki zangu mimi nawajua, mimi si kipenzi cha wanachuo. Mashabiki zangu ni wanachuo wengi. Usipokuja wewe mwanachuo atakuja pale atajaa. Kwa mtu akae tu mtaani aendelee kuuza zake miogo, akomment tu kwenye show zako atuji, simtaki. Mimi na wanachuo zangu ambao najua kwenye show yake ndio atakuja watajaza. Sio, unanielewa? Kwa watu ambao wanakuambia kwenye show yako siji au sio mashabiki au ni haters. Sio, unanielewa? Na mimi haters kazi yangu ni kuwakomesha tu. Kwamba kwenye kila show mimi nitakukomesha, nitajaza. Kwa hiyo swala la watu kusema sio nimejidondosha, kwangu nimefaulu sana.
Okay.
Kwamba okay, umefuatilia jambo.
Maliza na hili Kiredio. Jux, Brother Haji Sunday Manara, Baba Levo B Levo Ba, lakini pia Gigi Mani, Mr. Mwanya, Joe Master na mastaa wengine walikuwepo pale, lakini pia na mashabiki zako. Una neno gani la kuzungumza nao hapa direct wakiwa wanakutazama licha ya kuwaandikia ujumbe mrefu sana wa kuwashukuru? Lolote la mwisho tukimaliza nao.
Kwanza mimi niwashukuru sana. Tushazoea zamani ukimtaka mtu kama Haji Manara kwenye show waomba na itabidi wape hela ya mafuta. Sio, unanielewa? Lakini wao ni watu ambao mimi sijawalipa chochote na wametoa kiingilio. Yaani kwa mfano Jux alitoa milioni 2 kwa ajili ya kochi, Manara alitoa milioni 2 kwa ajili ya kochi. Na ukiangalia kochi ambalo Manara amelipia milioni 2, ndio unasema amepoteza hela. Sijui unanielewa? Jux amewahi kwenye show sana na amekaa mpaka mwisho. Kwa Jux amelikalia ile kochi kweli. Manara amekuja pale amekaa kama dakika 15 hivi 20. Akaondoka ehe. Kwa sababu sasa baba alitoa milioni 2 ya nini yote ile? Basi amemsupport mdogo wake, kumbe upendo, okay. Namshukuru sana. Kwa mimi nawashukuru sana wote ambao wamekuja kwenye show zangu, comedians wote ambao wamenisupport. Japo wao wengine ndo unaona watu wengine wanakupa wanatania, wanadiss na nini. Kwa sababu walikuwa wanakuja kuangalia kwamba okay tunatafika wapi.